Waziri wa elimu George Magoha amesema wanafunzi wataketi wakiwa wamekaribiana ila ni lazima wavae barakoa. Aidha, Magoha amewataka wakuu wa shule kutowazuia wanafunzi kuingia shuleni eti wamekosa karo. Na anavyoripoti Shadrack Mitty, serikali imetoa tahadhari kwa wakuu wa shule dhidi ya kuwashinikiza wazazi wanunue vitakasa mikono kwa wingi, akisema huenda baadhi ya wanafunzi watukutu wakavitumia kwa njia zisizofaa.
Zaidi ya wanafunzi milioni 15 watarejea shuleni siku ya Jumatatu baada ya likizo ndefu ya miezi 9. Na ingawa awali waziri wa elimu Profesa George Magoha aliangazia ugumu wa kuafikia kanuni ya wanafunzi kuketi umbali wa mita 1, sasa ni rasmi kwamba sheria hiyo haitatumika tena, ila ni lazima wanafunzi wavae barakoa.
Don't come and start on Monday to say, oh, this desk is not 1 meter. You will be talking to yourself because you will not see any 1 meter. Our children must be at school and they'll be sitting closer than 1 meter, and they shall all be masked.
Akizungumza akiwa kwenye ziara ya shule ya sekondari ya Kibera, Magoha amesema serikali inakabiliwa na uhaba wa fedha kutekeleza baadhi ya mipango. Hata hivyo, Magoha amekariri kwamba hapana mwanafunzi atakayeruhusiwa shuleni bila ya barakoa.
The government has a big hole in the tax collection, but every Kenyan is pretending that they don't know. So there are Kenyans who may have a little challenge to come with the exact amount of fees that is required for the boarding houses. Can we be human in the way we deal with them? And those that cannot afford at all, let us be able to understand that you don't send children home to go and do nothing. They have already been home for a long, long time.
Huenda kauli yake Magoha kuhusu karo ikawa jibu la moja kwa moja miongoni mwa wazazi na viongozi ambao wamekuwa wakishinikiza ufunguzi wa shule bila vikwazo vingi kwa wazazi na wanafunzi.
Ni fursa kubwa kuchukua nafasi ya kuhakikisha ya kuwa watoto wetu wamerudishwa shuleni ili wafanye ile catch up, kushika yale maneno ambao wamepoteza katika mwaka wa 2020 ambao ulimezwa na coronavirus.
Kwa hivyo hata wazazi wakati watoto wanarudi shule on Tuesday, tukubali kutii, watu wasiwe na malalamishi, wasitete, wasianze magombano, watii sheria. Let us keep distance, wacha tuwear mask, hii jambo itaisha, and we put God number one.
Kwingineko, serikali imetangaza kufunguliwa rasmi kwa shule ya Precious Talent mtaani Dagoretti iliyofungwa mwaka mmoja na nusu iliyopita. Akitangaza ufunguzi wa shule hiyo, waziri wa elimu Profesa George Magoha alisema serikali imeridhishwa na hatua zilizochukuliwa na wamiliki ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi. Hata hivyo, ni wanafunzi 600 pekee ndio watakaoruhusiwa shuleni humo.
We have gone through with the waziri and he has told us we can start with the 20 per classroom until we change that.
Ila serikali imewaarifu wamiliki wa shule za binafsi kwamba hawatapokea ruzuku ya shilingi bilioni 7 waliokuwa wakitarajia kutoka kwa serikali kwa kusudi la kuzifufua shule zinazokabiliwa na tishio la kuzamishwa na mawimbi ya korona.
The tax base has shrunk, and therefore, as the government is still looking for the money, those private schools that want to reopen to help us to move forward will do the way he have done. And
Shule ya Precious Talent ilifungwa mnamo Septemba mwaka 2019 kufuatia mkasa wa madarasa kuporomoka na kusababisha vifo vya wanafunzi 8. Shadrack Mitty, KTN News.
Wakati huo huo, chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimeelezea masikitiko.